Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma mbili ambazo zimetoka hivi karibuni, ambapo HARMONIZE bwana tunajua kabisa kwamba ndani ya siku 6 zilizopita alishaachiaga ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Morning Call, ambapo hii Morning Call bwana HARMONIZE yeye nadhani hii issue hapo bwana hawajamjaji fairly kutokana na kwamba HARMONIZE yeye Morning Call hii bwana imetoka ndani ya siku 6 zilizopita, lakini hii ni audio lyrics video, yani ni lyrics video, it means kwamba bado ni audio vision ya hii ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Morning Call. Bwana, ambapo ngoma hiyo kama nilivyokuambia na siku 6 ikiwa iko namba 6 on trending mpaka sasa hivi ikiwa imefika views 334,000. Umeona bwana? Lakini ANJELA bwana ngoma yake ina siku moja tu na mpaka leo hii video ya ANJELA bwana imeshafika mbali. Sasa hivi ina views zaidi ya 600,000, lakini pia vile vile imekimbiza ndani ya siku moja iko namba 3 on trending, kitu ambacho kimekuwa ni very impressive, na wabongo huko ameshaanza kuhusisha hii issue na HARMONIZE moja kwa moja, wakiwa wanadai kwamba ANJELA bwana amempiku HARMONIZE kwenye upande wa YouTube huko. Yaani ANJELA amempiku HARMONIZE kwenye upande wa YouTube, kwamba ngoma ya ANJELA bwana imekimbiza iko namba 3 on trending, ngoma ya HARMONIZE ya Morning Call ikiwa iko namba 6. Umeona bwana? So hapa kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hilo, akiwa ameandika kwamba ANJELA ampiku HARMONIZE YouTube, alafu akaelezea hapa chini kwamba mambo yanazidi kunoga huku bibi bidada anakuja kwa kasi kumpiku Makonde huko YouTube, ila Makonde naye pia ana karoho fulani hivi kaunyimi jamani, hata kuposti tu kidogo kusapoti hiyo video ya huyu bidada ambayo inakwenda kwa jina la Blessing hakuna jamani. Kwa nini? Kwani Konde Gang mna maumivu au mna wivu na huyu dada nyie? Ameuliza hivyo kwamba nahisi labda Konde Gang kwa namna moja au nyingine wana wivu labda na ANJELA na nini, kwa sababu hamna hata memba mmoja officially wa Konde Gang ambaye amesapoti kazi mpya ambayo imetoka kwa bibie ANJELA. Okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana wewe acheni ubwege bwana, kweli unalinganisha kabisa lyrics video na official video, akili zako ziko timamu? Of course, na hiki kitu ambacho nilichokuwa naeleza hapo awali kwamba huwezi ukalinganisha hivi vitu viwili, yani huwezi ukalinganisha audio ya HARMONIZE ambayo yeye mwenyewe ameipost kama lyrics video na official video ya ANJELA, kwa sababu obviously tunafahamu kabisa waga tunafahamu kwamba official music video waga zinafanya vizuri sana kuliko audio. Unaona, audio waga zinaboa fulani hivi, mtu hawezi kuangalia mpaka mwisho, ana move on na anaangalia vitu vingine. Lakini kwenye upande wa video waga video zinafanya vizuri chap chap, na ndio maana hata Diamond pia waga akiachiaga audio waga zinadorola dorola zinaenda doro, lakini pale tu anapoachiaga video waga mambo yanakuwaga moto na video zake waga ni kali na zinaletaga mafanikio makubwa sana kwa upande wake. Umeona bwana? So kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kweli kabisa ni mnalinganisha audio vision ya wimbo wa HARMONIZE na official video ya wimbo wa ANJELA, hii sio fair. Mtu anasema bwana do, bwana mmefikia huko tena, kwa nini mnamzungumzia hivyo HARMONIZE? Kwa mtu mwingine anasema bwana hiki kitu hapa sijaelewa, kwa sababu HARMONIZE yeye ameachia audio, huyu bidada ANJELA ameachia video. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Yeah, of course ni kweli kabisa kitu ambacho hapa baadhi ya wadau walichokuja kucomment bwana, kina make sense 100%. Umeona? Kina make sense 100% kwa jambo ambalo limezungumzwa. Lakini pia vile vile kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba ANJELA bwana na ngoma yake hiyo ya Blessings, baada tu ya kuachia official music video bwana, ngoma hiyo bwana imefanya vizuri sana YouTube. Ndio maana hata jana pia nilizungumza kwamba ANJELA bwana na ngoma yake hii ya Blessings bwana anafanya poa sana, kutokana na kwamba tokea alivyotoka Konde Gang ni muda mrefu sana, lakini alivyorudi amerudi kwa kishindo na watu wamempokea, sio media, sio mashabiki, sio maproducer, waandaaji wa nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Wote sasa hivi wanaonekana kama vile wamekuwa wakimsupport ANJELA vilivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na kiukweli hii ngoma wakati hapa naanza kurecord, ni kwamba ilikuwa iko namba 3, lakini sasa hivi imefika mpaka namba 1 huko YouTube. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwamba ngoma ya ANJELA Kweli kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa imeingia trending namba 1 na kuitoa ngoma ya Mimi ni Nani ya Roma. Kwa hiyo hapa ANJELA mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru tu mashabiki na watu ambao wametokea kumsupport, akiwa ameandika kwamba trending number one, number one video trending, ame keep watching Blessing full video on the bio. Umeona? So ANJELA ameshukuru sana mashabiki kwa kumsupport mpaka ngoma yake imefika namba 1 on trending. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli ANJELA unajua sana kuimba, ukipata mwekezaji wewe ni Beyonce kabisa wa hapa Afrika. Kwa mdogo anasema bwana, hiyo ni kwa sababu umemuongelea HARMONIZE na ndio maana mziki wako au ngoma yako imetrend, ila kiukweli hongera. Okay, kwa mdogo anasema kwamba bwana hongera sana, ulisema ye jana, leo kweli amekuwa. Kwa mdogo anasema bwana hongera sana mrembo, hongera sana mama. Watu wengi sana kiukweli hapa wamekuja kumpa hongera ANJELA kwa baada ya kuachia ngoma na ngoma bwana ikaenda. Umeona bwana, ameachia ngoma ambayo imeenda bwana, hiyo ni fact. Okay, so hapa ANJELA mwenyewe ameposti kuhusiana na hii ngoma yake. Usije ukafikiria kwamba labda ina trend tu hapa hapa Tanzania. Hapana, hii ngoma bwana ina trend almost sehemu kadhaa tofauti tofauti. Ngoja nikutajie hapa jinsi gani ngoma hii inavyo trend. Kwanza kabisa huko YouTube ANJELA Blessings ndio inaongoza namba 1. Umeona bwana, lakini pia vile vile ni kwamba tumepitia hapa takwimu zinaonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba ANJELA bwana ngoma yake hiyo ya Blessings ina trend katika sehemu tofauti tofauti, kama vile ina trend Tanzania namba 1 katika upande wa daily chart. Ni kwamba hapa Tanzania ngoma ya ANJELA ya Blessings ina trend namba 1, lakini pia vile vile hapa hapa Tanzania kwenye upande wa trending for music ngoma hiyo ina trend namba 2, lakini pia vile vile ina trend namba 12 huko Oman, ina trend namba 14 huko Kenya, ina trend namba 68 ukijumlisha nyimbo zote ambazo sasa hivi zinafanya vizuri worldwide. So hivyo ndivyo ANJELA anavyokimbiza, na yeye mwenyewe pia ametoa shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa wakimsupport mpaka ngoma yake hapo ilipofikia. So hii ni miujiza bwana, unaweza kusema hivyo kwamba ANJELA bwana ametisha kweli kweli kwa kuprove kwamba ana uwezo wa kusurvive yeye mwenyewe bila kupata support ya management, which is good, na ni kitu kizuri sana ambapo watu wengi sana wanatakiwa wajifunze bwana kwamba ukitoka katika lebo kubwa usije ukakata tamaa kama na ukapotea. Unaweza ukarudi ukajiamini ukafanya kazi nzuri na mwisho wa siku kama hivi ya ANJELA bwana inalipa. Umeona eh? ANJELA bwana anapokea mafao, mambo yake yanaenda vizuri tu kwa sasa hivi baada ya kujitoa pale Konde Gang, maisha yanaendelea kama kawaida. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa bibie ANJELA. Tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine amejaribu kutunisha msuri mbele ya HARMONIZE, lakini bado Single Again bwana ni moja kati ya track kali sana, nadhani bado haijapata mpinzani mpaka sasa hivi, japokuwa of course kwenye ngoma yake hii nyingine ambayo ameiachia HARMONIZE ya Morning Call, ni kwamba kweli ANJELA ameipiku kwa namna moja au nyingine, japokuwa ile ilikuwa ni audio vision na sio official music video kama the way ambavyo ngoma ya Blessing ya ANJELA ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi ni video vision. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.